Tamasha za mziki za kanisa la Africa Brotherhood zilikamilika huku kwaya ya ABC Makadara ikiibuka na ushindi katika kitengo cha Super Class, ABC Masaku ikiibuka ya pili na ABC Kalimani ikiibuka ya tatu katika kitengo hicho. Hafla hiyo iliyoandaliwa katika shule ya Kitui School iliongozwa na Askofu Mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki akiandamana na maaskofu wa kanisa hilo, Askofu Nzioki akiwakilisha jimbo la Nairobi, Askofu Mukwilu akiwakilisha jimbo la Makueni, Askofu Mutua akiwakilisha jimbo la Mombasa, Askofu Kaniaru akiwakilisha makanisa ya ugenini na Askofu Lazaro ambaye alikuwa mwenyeji wa mashindano hayo akiwakilisha jimbo la Kitui. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki akichukua fursa hiyo na kuwapongeza wote walioshiriki katika mashindano hayo, akiwasihi wote kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Na waomba waimbaji, kwa sababu nyinyi ni askari wa Kristo wa kutarajiwa na kanisa na Mungu, muweze kuleta mabadiliko katika maisha ya Ukristo, ili kanisa liweze kuwa na ladha, ili pia walio gizani waweze kuona mwangaza na waweze kumkubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yao.
Aidha, askofu mkuu hakusita kuwashauri Wakenya akiwasihi kuwa makini na makanisa wanakoenda kuabudia ili wasije wakanaswa na mtego wa dini potovu kama inavyoendelea kushuhudiwa eneo la Shakahola.
Ndiyo pasia ilipasuka wakati Yesu alipokuwa msalabani, ikafungua mlango wazi ili hata wewe uweze kujiombea, hata bila pasta uweze kujiombea. Ni kwa nini tutakuwa Wakristo wadhaifu namna hii? Wale tulio Wakristo wa kweli tusimame imara. Mambo ya nominal Christians ambao hawajui hivi wala pale, ndio wanaingia kwa mtego, na wakiingia kwa mitego hii, basi wengine wanapoteza maisha, wengine wanapoteza familia.
Mashindano hayo hufanyika kila mwaka, washindi katika vitengo mbalimbali wakipokea ushindi wao.